Habari?
Da, poa.
Bila shaka ndo wewe nilio request.
Ya, ndo mimi.
Sawa, naelekea Mikocheni.
Okay. Sawa.
Samahani dada.
Bila samahani. Kwema?
Ah, sio kwema sana. Nilikuwa naomba lifti, maana mwenyeji wangu aliyeniita hapa amenikimbia.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Ukweli sijui inapoelekea, ila popote utakaponiacha ni sawa.
Usiku huu nikuache popote? Tena binti kama wewe. Kwani ulipokuwa unaelekea upajui dadangu?
Mimi ni mgeni hapa, na huyo mkaka ndo aliyenileta.
Pole sana dadangu. Wanaume wa siku hizi ni washenzi sana. Hawana hata chembe ya ustaarabu na huruma ambao tumefundishwa kuhusu wanaume. Ila sio tatizo. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Siwezi kuacha udhalilike wakati mimi nipo. Kwa usiku wa leo nitakupa hifadhi nyumbani kwangu. Alafu panapokucha utamtafuta mwenyeji wako.
Sawa, asante. Wewe ni mtu mwema sana.
Usijali. Wewe ni mwanamke mwenzangu, lazima nikusaidie. Tuondoke. Karibu sana. Pita ulale. Nishachoka.
Sawa.
Vipi? Pita ulale.
Usijali, nitalala.
Usiku mwema.
Wewe sio mtu mbaya, ila unaendekeza tamaa.
Jamani, asubuhi asubuhi tu.
Halo?
We nani unapiga simu asubuhi hii? Ah.
Sengo hapo.
Sengo. Mbona unaamka mapema hivyo?
Hivi unajua jana nimekaa siku nzima nasubiria simu yako rafiki yangu.
Pole. Nilikuwa na mambo kidogo. Lakini nimeshajua alipo Mwasi.
Ah. Kweli?
Ndio. Ila nataka pesa zangu kwanza. Maana yeye sikuamini mshikaji wangu yule.
Hebu acha utoto Pude. We kama ushapajua alipo Mwasi, nipeleke, nihakikishe, kisha nikupe pesa yako.
Oya. Mi sio mwenye shida. Hapo mwenye shida ni wewe. Utachukua maamuzi.
Sawa. Basi leo jioni tuonane. Nikupe pesa yako kisha unipeleke.
Oh. Wala usijali. Hakikisha unakuja na pesa yangu taslim. Sitaki mambo ya kutumiana kwenye simu.
Sawa. Basi leo jioni nitakuja nyumbani kwako nikuchukue.
Okay, sawa.
Haya. Asharara.
Vipi? Uko tayari?
Ndio. Mimi niko tayari, tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Sengo, naomba nikusisitize kitu.
Sema.
Nahitaji mganga wa kweli. Sihitaji mganga ambaye anaipiga ramli kwa kukisia. Nahitaji mtu ambaye anajua nini anafanya.
Mimi nalijua hilo. Na ndio maana nakupeleka kwa huyo mtu. Yaani tukienda, wewe mwenyewe utamuona.
Ni vyema kama itakuwa hivyo. Maana ya mambo yanakoelekea yanazidi kunichanganya sana.
Ndugu yangu, usiwe na wasiwasi sana. Tukienda huko tutajua yote yanayoendelea.
Sawa. Lakini pia nilikuwa na jambo la msingi sana. Nilikuwa naomba mambo yote ambayo nilikuhadisia usiku usiyasambaze sehemu yoyote.
Kwa hiyo Kakoso ndugu yangu, yani umenichukuliaje? Mambo yako wewe mimi sina sababu ya kuyasambaza.
Sawa, nitashukuru.
Okay.
Amka.
Mbona kama nilikuacha hapa hapa usiku? Vipi? Umelala hapo nini?
Hapana. Nililala chini ila nimewahi kuamka na nimekuandalia chai.
Umeniandalia chai?
Ndiyo. Na mayai mawili. Tayari vipo sebuleni.
Oh. Najihisi uchovu. Kichwa kinauma kwa mbali. Ila usingejisumbua.
Wala hata sio usumbufu.
Lakini kwa nini uliamua kulala chini na usingelala hapa kitandani?
Mimi ni mwanamke mwenzio. Umehofia naweza nikakufanya nini?
Sikuona kama ni sahihi kukuchukulia nafasi yako.
Ungelala tu bwana. Mimi sina madhara yoyote yale.
Asante sana kwa ukarimu wako dada Mwasi.
Mwasi? Umejuaje jina langu?
Uliniambia jana usiku.
Basi nitakuwa nimegafirika. Nilisahau kama nikutajia jina jana usiku. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Wandera.
Wow. Jina lako zuri. Na linaendana na uzuri wako pia. Kiukweli nimefurahi sana kukufahamu.
Na mimi pia.
Leo sitotoka kwenda sehemu yoyote ili tupate muda wa kufahamiana kwa ufupi na tupige story pia. Lakini pia asante kwa kuniandalia chai. Najua itaniokoa.
Usichelewe. Chai yako itapoa.
Asante sana Wandera kwa ukarimu wako.
Hamjui mnachoshindana nacho na gharama yake ni kubwa.
Unataka kumaanisha nini? Maana mhusika hapa ni mmoja. Sengo yeye ni msindikizaji.
Hivi mnadhani naongea vitu vya kutunga? Wote mko ndani ya hili jambo. Hata kama nyinyi wenyewe hamjui, tamaa imetapakaa.
Mkuu, mimi nilikuwa naona tungeanza na hilo swala la kuibiwa kwa maiti. Na ndio kitu kilichotuleta hapa. Au mengine ungeachana nayo tu.
Hakuna maiti iliyoibiwa. Na hakuna mtu aloiba hiyo maiti.
Lakini mbona nikuta kaburi lipo tupu?
Kwa sababu kulikuwa hakuna maiti.
Sengo, ndio maana nilikwambia nahitaji mganga wa kweli, sio mganga anaongea vitu visivyoeleweka.
Si uliambiwa uzike maiti na sanda nyeusi, sio? Na uliambiwa uzike na nusu ya mali. Unadhani maiti inahitaji mali ya nini?
Kwa hiyo unajaribu kusema nini? Unataka kusema Wanda hajafa?
Wanda hawezi kufa. Ili afe itakiwa ufuate masharti yote aliyokupa, ila wewe umeyavunja. Sasa basi, kitu ambacho mmekianzisha kishaanza kuamka.
Tafadhali, unamaanisha nini?
Siwezi kukusaidia. Inahitajika mtu mwenye elimu zaidi yangu. Kile mnachojaribu kupambana nacho kimeishi zaidi ya miaka 100.
Tafadhali niambie japo kwa ufupi. Unataka kumaanisha Wanda yupo hai?
Yuko hai na kuna sehemu yupo. Akimaliza kufanya matambiko yake utoweza kumzika tena.
Tambiko gani?
Sina majibu ya uhakika. Inatakiwa patikane mtu mwenye maarifa na uwezo wa kunizidi mimi.
Mpaka umeongea hivyo, maana yake utakuwa unajua mtu anaweza kunisaidia. Tafadhali naomba unielekeze.
Wandera, unaishi wapi?
Mimi nimetokea mbali sana. Nimetokea kijijini.
Kwa hiyo yule mwanaume ambaye alikutelekeza usiku pale baa, mlikutana wapi?
Aliniambia nikija mjini atanipa kazi. Lakini baada ya kufika huku alianza kunitaka kimapenzi. Nilivyomkataa ndio hivyo akawa amenitelekeza.
Kiukweli kuna mwanaume mshenzi sana na mkatili. Hivi mwanamke mzuri kama wewe, mwanaume anawezaje kukutelekeza sehemu kama hiyo? Pole sana dada yangu. Kwa hiyo unafikiria nini?
Kwa sasa nafikiria nini cha kufanya. Lakini usijali, mimi leo nitaondoka.
Hapana. Usiondoke. Ngoja mimi nikutafutie nauli ili nikusafirishe kwenda kijijini kwenu. Lakini ukisema uondoke na hauna pa kwenda, na ukizingatia wewe ni mgeni kwenye hili jiji, kuna wanaume washenzi na binadamu makatili, wanaweza kukufanyia kitu chochote kile kibaya kupata madhara, kitu ambacho nitajisikia vibaya sana.
Asante. Wewe ni mtu mwema sana kuliko mtu ambavyo anaweza kukuona kwa mara ya kwanza.
Wandera, kwani mtu akiniona kwa mara ya kwanza naonekana vipi?
Unataka kujua?
Ndiyo, nahitaji kujua.
Mtu akikuona kwa mara ya kwanza unaonekana mdada fulani hivi tapeli anayejali pesa kuliko kitu chochote.
Sasa mimi na wewe tumekutana tu jana, tena usiku, na ikiwa hatufahamiani kiundani, unawezaje kusema hivyo?
Ulilala, kwa hiyo nilipata muda wa kukuangalia.
Anyway, wewe ni mwanamke mwenzangu, nisingependa upate shida.
Okay, hapi. Pude, unatakiwa umfokee Asma. Aone kabisa kwamba unamaanisha. Sawa?
Sawa director.
Mwekee sauti, mwekee sauti. Action.
Subiri kwanza wewe.
Bro, vipi tena?
Sasa unaona stand ilivyo ya mchongo hii.
Ndugu zangu, hivi mnatarajia mnaweza mkapata kazi yenye ubora kwa kutumia vifaa vibovu kama hivyo?
Da bro, unajua tena gharama.
Afu hela zenyewe hatuna sisi, tunaona hapa maisha ni magumu.
Sio kila muuza vifaa vya production ana bei kubwa. Ngoja niwape msaada kidogo. Shika stendi hapa ya kisasa kabisa. Ndugu yangu, usitarajie kupata kazi yenye ubora kwa kutumia vifaa visivyokuwa na uhakika. Ndiyo, ni sehemu moja tu unayoweza kupata vifaa vyenye uhakika na vyenye kuweza kukupa kile unachokitaka. Ngopo Camera Accessories wanajihusisha na uuzaji wa production pamoja na vifaa vyake, tena kwa bei rahisi mno. Kama unavyoona, nimeweza kuwazawadia stendi ambayo nimeipata kwa Ngopo Camera Accessories, tena kwa bei rahisi. Yaani Waswahili wanasema bei kitonga. Ndiyo, usiogope na kuhisi kwamba kila muuza vifaa ana bei kubwa, lakini kwa Ngopo ni bei kitonga. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru Plaza. Unachotakiwa kufanya baada ya kufika Kariakoo, angalia jengo lililoandikwa Uhuru Plaza. Panda ngazi nyekundu, utakutana na duka namba 22. Hapo utakuwa umefika Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye uliyepo mkoani au nje ya nchi, Tuna uwezo wa kukufanyia deliver na ukavipata kwa uhakika. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua namba iliyopo hapa kwenye skrini yako na uweze kupiga moja kwa moja, utaongea na Ngopo Camera Accessories. Au pia una uwezo wa kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram. Ingia Instagram, andika ngopo_camera_accessories. Utaweza kuwasiliana na kuweza kuona vifaa vyetu aina tofauti tofauti ambavyo wewe utakuwa unavihitaji. Kikubwa tu iwe inahusiana na mambo ya production. Ni matumaini yangu utakuwa umeweza kupata taarifa na hutokubali kutumia vifaa vibovu kama ndugu zangu ambao niliwakuta wakitumia. Ngopo Camera Accessories, habari ya production wewe.
Ilele ile ile nyangorogoso.